Wayajuzu kasru idhami la aqiqati ba'da dhabhiha, na inafaa kuvunja mfupa wa yule mnyama wa aqiqa baada ya kuchinjwa. Mwajua kuna watu wengi ambao tunazungumza maneno ambayo ya mbele na kurudi nyuma, ya kwamba shekhe bwana, yule mbuzi wa aqiqa au yule mnyama wa aqiqa, shekhe, hufai kuvunja mfupa wake. Sasa ataliwaje? Anakwambia lazima ufuate kwenye viungo vyake bwana. Kama ni paja unalifuata kwenye viungo pap, unalikata lile jisteki unaliweka pale. Kama ni huo mguu uko chini unafata pap. Kwa hiyo jamaa, tusipelekane namna hii. Inafaa kuvunja mfupa wa mnyama yule. Wa huwa madhhabu almalikiyati wa shafi'iyya, na haya ni madhehebu ya Imamu Malik na madhehebu ya Imamu Shafi'i ala al-asahi, na hii ndiyo kauli ambayo ni sahihi. Yale masala ya kwamba shekhe fulani bwana, nimemsikia shekhe, huyo mbuzi hufai kumvunja mfupa, ukimvunja tu umeharibu sunna, umeharibu. We baba, sunna hiyo umeitoa wapi? Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 8, ukurasa ni 430. Nenda kwenye kitabu Raudhatu Talibin Lin-Nawawi, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 231. Waqala Ibn Uthaymeen, si maneno yangu ya jamaa, mimi natoa maneno ya maulama. Kwa hiyo usije ukadogo ukasema yule bwana amesema moja mbili. Mimi nanukuu tu maneno ya maulama. Ibn Uthaymeen amesema lau kasara li'idhama fala ba'sa, lau yule mwenye kukatakata nyama atavunja mifupa hakuna tatizo lolote. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 25, ukurasa ni wa 284. Wadhalika lilati, na hilo jambo la kuruhusiwa kuvunja mifupa ya mnyama huyo ni kwa sababu hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, annahu lam yasiha fil man'i min dhalika, ya kwamba haija thubutu wala haija kuwa sahihi kuna hadithi yoyote imekuja ikakataza watu kuvunja mifupa ya mnyama huyo. Sasa usije ukatoka hapo ukaniambia shekhe, lakini nimeona hadithi fulani inasema moja mbili tatu. Maana yake hiyo hadithi ukiiona ni hadithi ambayo imma maudhu wa imma dhaif wa imma munkar, ya kwamba la mahalla lahu min al-i'rab, haiingii hapa. Ndio maana anasema maneno haya ya kwamba haijathibiti na wala haijakuwa sahihi kwamba kuna katazo la kumkataza mtu kuvunja mifupa ya mnyama kama yule, wala fi karahati, wala hakuna uharamu wowote wa kwenda kuvunja mifupa hiyo. Sunnatun yajibu almasiru ilaiha, ya kwamba ikawa kutokuvunja mifupa ni sunna, watu wanatakiwa waifate sunna hiyo, hakuna. Kwa hiyo mnyama kama yule umemchinja shekhe, baada ya kumchinja watakiwa umchune, kumtoa ngozi. Baada dhalika kata kata, vunja mifupa, sheria inakuruhusu, wala usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 43. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maududi Libni Al-Qayyim Al-Jawzi, kitabu ukurasa ni wa 79. Thaniyan, sababu ya pili, annahu kad jarat al-aadatu bikasri idhami lahmi, ya kwamba imekuwa ni kawaida kuvunja mifupa ya mnyama. Wa fi dhalika maslahatu aklihi wa tamamu al-intifai bihi, na kwamba kuna maslahi pale unapokwenda kuivunja ile mifupa katika kumla mnyama yule au kula nyama ile na kufaidika na kuila nyama ile. Sasa hebu angalia, jipaja limechemshwa shekhe, umekaa pale eti halijavunjwa mfupa wowote, alafu unakaa mbele za watu umeshika mpaja namna hii. Hai, jamaa, Uislamu ni kitu ambacho hakuna fikra za mtu ambazo zinaingia ndani yake, na lau kama ingekuwa fikra za watu zinaingia katika Uislamu huo, basi al-khufain, vile viatu vya safari, sheria inakwambia ufute wapi? Ufute juu. Sasa juu ndo kwenye uchafu.
Kwenye uchafu si ni chini? Kwa nini tumeambiwa tufute juu ya khufai? Sasa usiulize swali, mbona Mtume alisema hivi wakati uchafu uko chini? Wewe watakiwa uamini moja kwa moja. Hii inaonyesha wazi hakuna fikra wala hakuna mawazo ukawaambia watu mimi naona tungefanya hivi. Hayo mawazo yako yaangalie, yanakwenda na mafundisho ya Mtume Muhammad, yanakwenda na kitabu cha Allah Jalla fi ula. Usituambie bwana mimi naonelea hivi. Yani kama mfano uje hapa tuambie sheria, mimi naona salati subuhi rakaa mbili bwana, rakaa mbili ziko chache sana. Sasa watakaje? Muonaje subhi tukaifanya kama rakaa nne? Wewe utakuwa una akili ama taira wewe? Uislamu hauendi katika hali ya namna hiyo. Kisha anasema mwanachuoni huyu, wala maslahata tamna'u min dhalik, wala hakuna maslahi na faida ambayo itampelekea mtu kwenda kukatazwa kuvunja mfupa wa mnyama huyo. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maudud, utakwenda ukurasa ni wa 79 wa maneno utayapata. Thalithan, tunakwenda katika upande wa faida ya tatu au sababu ya tatu, anna dhabahaha, hakika kule kumchinja yule mnyama, a'dhamu min kasri azmiha, ni kubwa zaidi kuliko kwenda kuvunja mfupa. Yule mnyama ukimchinja hauvunji mfupa eh. Hapa si kuna mifupa hapa, lazima wakati unachinja unafanya nini? Unakata ule mfupa. Sasa hii inakuwa ni mbaya zaidi kuliko kwenda kuvunja ule mfupa wenyewe baada ya kumchinja. Basi ingekuwa bora kwamba ni haramu watu yule mnyama wasimchinje, wampike vile vile kama alivyo. Kwa tusipeleke Uislamu kwa fikra na mawazo yetu. Mnyama kama yule anafaa kisheria kwenda kuvunjwa vunjwa mifupa yake. Nenda kwenye kitabu Alhawi Alkabir, kitabu nambari 15, ukurasa ni wa 130.